Eh?
Uko sahihi ndugu yangu, yes.
Niko sahihi eh?
Leo imekuwa siku nzuri, imekuwa siku ya kipekee kwa sababu leo mwenyekiti wa wasemaji wa mpira barani Afrika, mimi Ali Shaaban Kamwe, nimekuja hapa kusaini ubalozi wa kutangaza kuiuza duka letu la J5 Lingerie. Unaweza kuwa umesha kuliona duka hili la J5 kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuwa umeshawahi kusikia habari nzuri za J5 Lingerie, lakini leo nimekuja sasa mwenyekiti wa wasemaji kukuhakikishia na kukuthibitishia kama kuna duka Tanzania, kama kuna brand Tanzania inayoongoza kuuza nguo za ndani kuanzia kwa wanaume na kina dada, basi duka hilo ni J5 Lingerie. Asitokee mtu akakwambia tofauti. Mahala pekee sasa hivi Watanzania ambako wanavaa nguo zao za ndani ni hapa J5 Lingerie. Sasa kwa sisi wanaume tunazo product hapa zinazokuwezesha wewe kwa umri uliokuwa nao, kwa unene ambao uko nao, hapa ukapata unachostahili. Kwa mfano tuna singlet, singlet moja kwanza hapa. Sije nikawa naongea hapo waandishi, kasema vipi? Umeona tunazo singlet hapa, kiuziwa hii package na singlet tatu, nyeusi, nyeupe, hii ni gani?
Kijivu hiyo.
Kwa kizungu shule.
Hayo grey hiyo.
Umeelewa? Ukija hii shehe hapa unauziwa package yako iliyokamilika. Na hii nimesema ni kwa kijana, mzee, mbaba, mkaka wenye unene wowote unaingia huko. Tunazo bidhaa za kukupa. Lakini pia tunazo boxer safi kabisa ambazo sio boxer za kukuchubua, za kufanya haupo comfortable kwenye shughuli zako.
Kubana hiyo.
Yako yes, yako maduka mengine unauziwa boxer, mtu unaingia kwenye kikao muda wote unavuta tu suruali. Hapana, hapa J5 nimejiridhisha kwa 100%. Boxer yake inakufanya kuwa comfortable, unavaa, unatembea, unakwenda kwenye mikutano, unafanya shughuli zako na haupati shida yoyote. Lakini pia hizi singlet ndugu zanguni, kwa sisi ambao tunafanya michezo sasa, wenzangu ambao mnakwenda gym, ambao mnafanya mazoezi kwenye pitch, vifaa vya hapa ukivaa singlet ya J5 inakufanya unakuwa comfortable zaidi pia na haikuchubui. So unavaa boxer, unavaa singlet, unaenda kufanya mazoezi alafu inakuchubua, unamaliza pale mwili unakuwa unauma, unafanyaje? Hapana. Kwa hiyo niko hapa kuwaomba Watanzania, kuwaomba vijana wenzangu, kina dada, kina kaka, kina mama, kina baba, mahala pa kuchagua sasa hivi ukiwa unatafuta nguo zako za ndani za kujistiri, njoo hapa J5 Lingerie. Na duka letu liko hapa Sinza kwa Remi. Yaani ukipita Sinza hapa, ukifika kwa Remi, ukiwa unatoka Kijiweni au unatoka Shekilango, kwa lugha nyepesi, ukiwa unatokea huku Shekilango ni mkono wako wa kulia. Ukiwa unatokea huku Kijiweni, unatokea Shekilango, hiyo njia ukija kwa Remi mkono wa kulia utaona bango kubwa J5 Lingerie. Ukifika hapa waambie nimepata ujumbe kutoka kwa msemaji, hapa ndiko product bora zinapatikana. Lakini ukiwa unatokea huku Bamaga, ukifika hapa ni mkono wa kushoto. Duka kubwa naliona, na rangi yetu ni rangi ya nini?
Iwe pinki.
Unajua vitu huyu.
Ah, hiyo pink.
Hawezi kuwa nyekundu shehe.
Ah, hiyo pink.
Hawezi kuwa nyekundu.
Ah, zambarau eh?
Hakuna nyekundu.
Zambarau unaambiwa bwana.
Wewe una shida ya macho. Hamna rangi nyekundu. Rangi nyekundu isingetoa vitu vyenye product hapa kaka. Nisikize mimi.
Ah.
Ingekuwa ni rangi nyekundu hii, wala ubora huu unaozungumzwa wa J5 Lingerie usingepatikana. Hii ni rangi tofauti kabisa. Kwa hiyo pinki kaka, wewe unaonaje?
Mimi naona red na white.
Shida sasa ya macho hiyo hatuwezi kuitatua sisi.
Enda hospitali.
Hii ni pinki. Kwa hiyo lengo langu kubwa la kuwaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari ni kuwajuza hii habari njema ambayo imetokea leo, si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu sote. Nimekuja kuwaelekeza mahala sahihi kwa kupata nguo zetu za ndani. Kina dada pia nguo zenu zote ziko hapa. Yaani wewe kuja kufika hapa kupata unachokihitaji. Na kina kaka, mfano hizi boxer hizi, kumekuwa na tamaduni sasa hivi kina dada wanaendesha, leta hiyo moja. Wanaendesha hii trending hii ya boxer kufanya kama ndio kuwa zawadi kubwa sana ya kumpatia mwanaume. Yaani mtu akitaka kushike vizuri anakupa boxer.
Na siku mkiachana kilio chake kinakuwa hivyo kwamba huyu mwanaume nimempa kila kitu lakini ameniacha. Hicho kila kitu ni boxer. Sasa niwaambie vijana wenzangu, sasa hivi J5 Lingerie ametuhakikishia na sisi zawadi hizi tunajinunulia wenyewe. Unajua zamani pengine tulikuwa hatujui zinapatikana wapi, ndio maana inabidi unaletewa, lakini sasa hivi J5 hizi tunanunua wenyewe na bei yake hii ni simple kabisa. Shingapi dada niliambiwa hii? 10,000. 10,000 kweli ndo mtu mkiachana na mtu udhalilike? Unashinda kujinunulia 10,000 nguo yako ya ndani vizuri.
Haiwezekani. Unaweza.
Kwa hiyo hii sasa ni kampeni ambayo nitaianzisha na rasmi nitaisimamia mwenyewe. Tunajizawadia wenyewe kutoka J5 Lingerie. Nitakuja hapa na vijana wenzangu na nitawaambia vijana, hii tabia ya kupewa zawadi zenye rate ya 10,000 tuzikomeshe. Na tunazikomesha, wa kuzikomesha mkombozi wetu ni nani?
J5
J5. Kwa na wewe sasa hivi uje wapi J5 kuchukua?
Yake hamna.
Size yake ipo.
Hapana.
ipo
Tuna kila size hapa shehe. Kila size, huyu boxer zake zipo. Huyu zipo, singeni anavaa ipo. Hakuna ambayo kinakosekana.
Zile free size.
Ipo anavaa huyu. Tumalize hapa tumtafutie avae. Anaingia vizuri na boxer yake. Huyu sio boxer bukta. Huyu anavaa boxer fresh, anaenea safi, hana shida. Sio Diego? Anaenea vizuri. Kwa hiyo hii kampeni nitaianzisha kuhakikisha sasa hivi na sisi vijana tunajizawadia kupitia J5.
Bwana vipi sasa hali kama kwa watu wa boli? Mara nyingi unajua tukiwa tucheza mpira unajua tunapata
Kabla ya watu wa boli, mtu anaweza akaona hii clip akajua labda huu ni mchongo tu wa Sinza au ni mchongo tu wa Dar es Salaam. Hapana, huu ni mchongo wa Tanzania nzima. Mimi nisingekuja hapa kuwatangazia ubora wa J5 kama mchongo huu unaishia Sinza tu. Upo Mtwara, upo Songea, upo sijui Bariadi, upo Zanzibar, uko popote ndani ya ardhi ya Tanzania. Ukweni kwangu kule Arusha, ukweni kwangu Mwanza, kote ukweni huko.
kote ukwenu,
shapiga nani? Sio hat-trick, shapiga ile fourth ile.
Amna, Mwanza, Arusha, hizi mbili bado barua hazijajibiwa. Kote huko ukiwa unahitaji kununua boxer, kununua vesti yako, singlet yako nzuri, kina dada wanataka nguo zako za ndani, tafadhali tembelea peji yetu ya J5 Lingerie pale Instagram, agiza mzigo wako hapo hapo ulipo, utafanyiwa delivery na mzigo utakufikia kwa wakati. Hawa watu ni waaminifu sana, unachokiagiza, unachokichagua ndicho kitakachokufikia na kitakufikia kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mko mikoani pia nawasihi sana, njooni na ichagueni J5 Lingerie kama sehemu ya kuhudumia kwenye nguo zao za ndani. Kwa hiyo sasa hivi mtu akikuuliza ujanja ni nini, unaambia ujanja ni J5 Lingerie, kwa sababu pale nakwenda kupendeza, lakini pia napata kile ambacho nastahili. Unapata boxer safi yenye viwango vizuri na maisha yanakwenda sambamba. He, swali lako?
Watu wa boli sijaona wakizungumzia wachezaji mara nyingi unajua kwa wanavaaga boxers zile.
Yes, na ndio maana nikasema hapa kwenye swala la sports. Kwa mfano mimi nina wachezaji na wafahamu. Ambao kwanza wao ni sugu kuvaa boxer, hawavai boxer, tunawajua. Tutahakikisha sasa hivi tunaendesha kampeni boxer. Sababu hizi boxer kama nilivyokuambia hazibani, hazikuchubui, zinakufanya unakuwa comfortable. Kwa nini ushinde kuvaa boxer? Kama tayari J5 ametuletea product ambayo hainisumbui, naweza kufanya mazoezi nikiwa comfortable, naweza kwenda kwenye sehemu nipo comfortable, kwa nini ushinde kuvaa? Lakini pia watu ambao wanakwenda gym, hizi singlet ambazo tunaziuza hapa J5 zinakufanya wewe una comfortable zaidi kwenye mazoezi yako. Umeelewa? Mtu unaweza kama unafanya mazoezi, unapiga chuma, kifua kitanuka, kumbe boxer zinakubana. Nyama zinakuwa hazifunguki vizuri. Hizi singlet zetu zina ubora. Kwa hili ni muhimu sana umeliuliza, na ni muhimu pia wanamichezo wakafahamu kwamba sasa hivi na wao kimbilio lao ni J5 Lingerie. Jina tu lenyewe la kuonyesha kwamba product ya hapa sio product ya kaka kuona. Si ndio bwana? J5 Lingerie. Hilo duka kama wewe sio mtu ambaye unazingatia ubora, huwezi kumiliki duka linaloitwa J5 Lingerie. Ungetafuta majina mengine, Zuberi nani sijui. Lakini J5 Lingerie, hii lingerie tafsiri yake ni ubora kama kwa Kiswahili, maana inasumbua sana Zuberi kutamka, ni ubora huu.
shule ya muda
Inaanzia kwenye jina. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zanguni, na nimekubaliana hapa na bosi wangu J5 Lingerie, waandishi wote mliokuja hapa mtanunua boxer moja moja. Akupewa hamna biashara ya kupeana. Mtanunua. Yaani maana yake niipe nikupe. Kila mwandishi hapa atakiwa naye balozi wa J5 Lingerie. Ili tumekubaliana toka mwanzo.
mzunguko.
Ni boxer. Huyu katoa mawazo achukue sio vitu vya kina dada apeleke hivyo, aturuhusu. Ni boxer za kwenu.
Tuchukue.
Tumnunue, mchukue vipi? Mnunue.
Sasa kama mimi na wife labda nataka nimchukulie mazaga.
Sasa wife ndo unatenga siku ya kuja naye.
Nimlete kabisa hapa.
Unakuja naye hapa ili siku wewe haupo naye anakuja kuchukua kinachostahili.
Sawa sawa.
Usiwe baba wa Kipemba. Maana makamu wangu wa rais Arafat Haji ndo michongo yake hiyo. Andae mwenyewe sokoni mwenyewe.
Hataki mizengwe.